Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Utayari wao wa kuyapokea hayo ambayo pengine mwanzoni yalitokea kwao katika hali ya tamaa. Ili kufikia utimilifu wa hilo, wamejiweka vile vile katika kipindi cha sala. Wamekuwa na mafungo yao ya siku 5 ndani kabisa katika ukimya, bado wakiendelea kuyatafuta, kuyaomba na kuomba utayari wa kuyapokea mapenzi hayo ya Mwenyezi Mungu. Katika safari hiyo sisi jioni hii tunaungana nao wakiendelea bado kusali, kuomba Mungu aendelee kuwafunulia mapenzi yake. Yohane anatuandikia kutukumbusha kwamba mapenzi ya Mungu yako katika amri zake, amri ambazo tuna uhakika kwamba Mungu ametupatia zinatuelekeza. Na utii huo si kujua tu, si kushika tu amri hizo, lakini amri hizo zikatupeleka katika kumjua Mungu zaidi na zaidi. Ndugu zangu, swala la kumjua Mungu ni safari ya maisha yetu yote, kwani Mungu ambaye tayari ni utimilifu wa ufunuo ametupatia katika Yesu Kristo, hali yetu ya kibinadamu inafungwa na uwezo wa kuyapokea yote kwa mara moja. Kumbe yale ambayo yamekamilika kwa ufunuo wa Kristo yanaendelea bado kujidhihirisha katika maisha yetu, si tu kama ufunuo, lakini uhalisia wa mahusiano yetu na Mungu, na hasa pale ambapo Mungu anapojifunua kwetu kama upendo. Tunafurahi, tunashukuru tunapoonja daima upendo wa Mungu ndani ya maisha yetu. Lakini Yohana anatuonyesha changamoto moja, kwamba pengine tunapofika hapo, mara nyingi katika hali hizo za furaha, naweza tukasema hata Mungu sasa tunamjua vizuri, ila ziko nyakati ngumu ambazo tunatamani pengine hata Mungu asiwepo pale tunapokutana na amri za Mungu, na hasa Mungu pale anapotaka tuingie sasa katika kuyashika na kuyatekeleza mapenzi yake bila kugawanyika gawanyika. Anaita ni utii wa amri za Mungu. Anasema mtu huyo ambaye hazitii amri za Mungu na anasema anamjua Mungu ni mwongo, na ambacho hakimo ndani mwake ni ukweli, kwa sababu Mungu ndiye utimilifu wa ukweli. Lakini anakwenda mbele zaidi kutuonyesha kwamba Mungu huyo anajifunua katika neno lake, na ndilo linalokaa ndani yetu, neno la Mungu. Na ukweli ni huo kwamba tukijenga mahusiano makubwa na neno la Mungu, amri za Mungu zinajifunua katika uhalisia wake, na nguvu ya kuzitii tunaipata kutoka kwake. Ndiyo maana kwa kweli hiyo hali ya kwamba unasema unamjua Mungu lakini hautii amri zake ni uongo, kwa sababu ukweli huo haumo mwetu. Kumbe tutabaki kupiga piga hadithi ambazo si zake Mungu. Maneno, matendo yetu na yote ambayo tunatenda yanaongozwa na neno lake ambalo Kristo ametufunulia na akatuachia zawadi ya neno. Roho Mtakatifu anatukumbusha na anatufundisha. Ndugu zetu hawa wanajiandaa kuwa wahudumu wa neno, wahudumu wa sakramenti. Kumbe ndugu zangu mashemasi, mweke bidii ya kumjua Mungu.
siku kwa siku. Muwe na uhakika kwamba hata kujisikia kama anavyotuambia Yohane, mmeungana naye, awe sehemu ya maisha yetu, na ndiyo msingi wa maisha yetu, ili tuweze kulipatia taifa hili la Mungu uhalisia wa Mungu, ukweli wa Mungu na uhakika wa Mungu. Kwa hiyo ni kazi yenu. Wanajitahidi wao, wanajitahidi, wanayatenda, wanayafahamu, lakini ninyi mnajitoa kwa namna ya pekee, na hilo ndilo linalowaunganisha sasa na mafumbo yake matakatifu, kutekeleza kazi hiyo ambayo Kristo amekuja kuifanya na anawaita ninyi kutenda kazi yake. Na Yohana anatuambia mtu yeyote anayesema kwamba ameungana na Mungu anapaswa kuishi kama alivyoishi Yesu Kristo. Kumbe si utii wa amri tu na kuzishika, si maneno ya bure ya kusema nampenda Mungu katika udhaifu wetu wa kibinadamu, lakini kumkazia macho Kristo na kumuiga Kristo. Kumbe hiyo inatudai kuwa macho, inatudai kuwa naye daima, kumsikiliza. Sisi kama viongozi wa maisha ya kiroho tunapaswa kuungana naye ili kuweza kuliunganisha kundi. Na mara nyingine mtagundua wenyewe pale ambapo tunaanza kupata mahangaiko, sehemu kubwa tunagundua ni pale ambapo muungano wetu na Kristo umeyumba. Yeye hatuachi, sisi tunaweza kumwacha. Kumbe ni pamoja na sala kama mnavyofanya, kama mlivyofanya, kama wanavyofanya taifa la Mungu leo ndani ya jimbo letu la Geita, na wote wanaowapenda na kuwafahamu wanajua mko katika sala, wanawaombeeni. Sasa kama kuna kundi kubwa namna hii inatuombea na kutuahidi kutuombea, sembuse sisi wenyewe. Tuungane na Kristo daima kwa neno lake, tuungane na Kristo kwa sakramenti zake, na hivi tuweze kweli kuwa sehemu ya kumfuata na kumwiga Kristo. Ndugu zangu, hawa ndugu zetu wanajitoa, ni wanadamu kama sisi, wanahitaji sala zetu. Amri hizi za Mungu ambazo Yohane anasema si watangazaji tu, zinawafunga na wao, tena kwa nguvu zaidi, tena kuwa msaada kwetu. Tuwaombee mapadri wetu wazitunze amri za Mungu, wazishike amri za Mungu ili waweze kutusindikiza sisi katika kuishi amri za Mungu, na ndio kumjua Mungu kwa uhakika na kuishi yale aliyotufundisha Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.
Baada ya homilia hiyo, nafata wakati wa mashemasi kuitwa, na wataitwa na mkurugenzi wa miito.
Baada ya kuitwa na paroko, sasa mashemasi hawa watatambulishwa kwa Mhashamu Baba Askofu. Nimwalike sasa mkurugenzi wa miito.
Padre Michael Fikiri aweze kuwatambulisha.
Baba Mheshimiwa sana, Mama Kanisa Mtakatifu anaomba uwaweke hawa ndugu zetu katika daraja ya upadri.
Je, wajua kama wanastahili?
Baada ya kuwauliza Wakristo na kupata uthibitisho wa watu wanaohusika, nashuhudia kwamba wanastahili.
Kwa msaada wa Bwana Mungu na wa mkombozi wetu Yesu Kristo, tunawateua hawa ndugu zetu wapewe daraja ya upadre.
Tuitikie wote tumshukuru Mungu.
Baada ya kutambulishwa, mashemasi wataketi katika viti vyao na Mhashamu Askofu atatuongoza kwa homilia. Tusikilize kwa makini sasa.
Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, wapendwa na waheshimiwa mashemasi wetu ambao hivi punde mtapokea daraja takatifu ya upadri. Mama Kanisa anapofurahi na kualika katika utumishi wa kundi lake, neno la Mungu linaendelea kutusindikiza katika yale ambayo wazi mmeyatafakari kwa muda mrefu, na hapa na pale mkiongozwa vile vile na maandiko matakatifu. Tumesikia katika somo letu la kwanza kutoka katika kitabu cha Nabii Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka wa 9. Yeremia anawakilisha sauti ya Mungu anayeita, na Mungu anaita kwa wakati wake, kwa jinsi yake. Anamhakikishia Yeremia kwamba mpango wake umekuwapo kabla hata hajatungwa mimba, na anamwandaa kwa ajili ya utume wake anaofahamu. Ndugu zangu mashemasi na ndugu zangu waamini wote, tukiingia kwa kina katika safari ya maisha yetu, na hasa maisha yaliyonyenyekezwa katika tafakari ya Mwenyezi Mungu, ushuhuda huo wa Yeremia unamgusa kila mmoja wetu. Unagusa kwa namna pekee ninyi ndugu zangu mashemasi ambao mmekaa na kutafakari, mmepita katika safari ndefu ya majiundo. Si ajabu ni wakati sasa wa kukaa na kujiuliza ni lini mambo haya yameanza. Ziko ishara pengine ndogo ndogo ambazo kila mmoja wenu kwa jinsi yake zinamwonyesha wazi kwamba hatua mnayoiendea na pengine ambayo bado zingine kubwa ziko mbele yenu ni mpango wa Mwenyezi Mungu. Sisi ni waitikaji wa mpango huo. Katika sakramenti tunazopokea tangu ubatizo, ukiangalia kila mmoja ana historia yake na sakramenti zingine zote, tunaonja na kukiri wazi kwamba ni mpango wa Mungu. Kwa udhaifu wetu kama binadamu, tunaweza tukadhani umeanza hata kama Mungu amefanya ni wakati ule. Kama leo mnakuwa mapadri, mkadhani pengine Mungu leo ndo anawafanya mapadri. Hata kidogo. Yeye amependa muwe mapadri wake.
Yeremia anaendelea kutujulisha kwamba kama binadamu tunajulishwa mpango huo wa Mungu kwa wakati unaofaa kwa Mungu. Ni wakati wa Mungu. Na ndio maana ndugu zangu, ninyi mashemasi mnaweza mkaliona hilo katika mazingira tofauti, na hata mara nyingine kutaka kuipoteza sauti ya Mungu au kuiacha tukaona tunachelewa, imechukua muda mrefu. Leo ni nafasi yenu ndugu zangu mashemasi, na sisi wote wenye mapenzi mema, kuona jinsi Mungu anavyowajulisha wanadamu mpango wake kwa wakati wake. Na hii ndiyo nguvu ambayo inamuongoza kila mmoja wetu kuweza kushinda tamaa au tabia ya kukata tamaa, hali ya kukata tamaa. Kukata tamaa ni binadamu anapotaka kuyachukua mapenzi ya Mungu na kumfanya Mungu atende kama binadamu, yaani Mungu aongozwe na binadamu. Hii inatupelekesha katika kukata tamaa. Uvumilivu na subira vinatufungua kwa urahisi zaidi kuingia katika mpango wa Mungu, na hata pale ambapo makandokando ya kibinadamu yanatishia mara nyingine kuingilia hilo. Yeremia tumemsikia anataka kujitoa uwezo wote, hawezi kwa kisingizio chake. Labda hata sisi yako mema mengi ya Mungu ambayo tumeyakosa kwa kubeba makandokando kuliko ule utume ambao ni wa msingi. Yatakuja, pengine mengine mmeyapitia masomo yenu, vipindi ambavyo mmepitia vya kujadiliwa, na pengine hata mkaingia wasiwasi. Ni sehemu kweli ya uwepo wenu ndani ya mpango wa Mungu. Lakini angalieni jinsi makandokando mlioyapitia ninyi katika safari yenu, na pengine mengi yatakayokuja mbele ya utumishi wenu, jinsi ambavyo jibu lake limetoka kwa Mungu. Tumesikia Mwenyezi Mungu akimjibu Yeremia. Anamwambia hata yale ambayo Yeremia hakuwa amesema. Anasema usiogope kwa sababu ya hao. Anamuonyesha Yeremia si tu haya ya nguvu za mwili na umri. Hapana, naelewa hata unatishiwa, usiogope kwa ajili ya haya. Ndugu zangu mashemasi, mnapoingia sasa katika kupokea utume wenu, maneno haya ya Mwenyezi Mungu kwa Yeremia yawatie shime. Ni katika unyenyekevu na kuisikiliza sauti hiyo ya Mungu ambayo daima tunakutana nayo katika maandiko matakatifu. Ninyi kama mashemasi mnaelewa katika sala za vipindi ambazo mmesali kila siku, mmekutana na neno hilo la Mungu, na sasa mnaingia katika kulihudumia kwa karibu zaidi. Mtazameni Mungu, mwekeeni Mwenyezi Mungu maisha yenu, msiogope. Inawezekana yapo yatakayowatisha kwa sababu ya umri, kwa sababu ya hali mbalimbali. Ni Mwenyezi Mungu mwenye uwezo wa kuyatuliza hayo. Anachotaka ninyi ni kuwa watumishi wake, mkatumikie watu wake. Na mnaenda kutumikia nini? Tunasikia anamgusa Yeremia mdomo, anamwambia nimetia maneno yangu kinywani mwako. Utume ambao mnatumwa ni kwa ajili ya watu, hauna faida sana. Hata upadri mtakaopokea muda mfupi hauna thamani sana kama mtautwaa kwa ajili yenu binafsi. Ni sakramenti ambayo ni ya huduma ya kujitoa mbalimbali.
Wanazo staili zao za kutekeleza, pengine hata inawezekana ndio utume wao. Anasema wako hata ambao wanalazimika kutawala kwa nguvu na ambao wanashika madaraka yao kwa kutumikisha, mtawaona. Anatuambia Yesu, si hivyo kwetu hata kidogo. Sisi ni watumishi. Hakatai Kristo kwamba mnaenda kutawala, lakini anatukumbusha sisi na ninyi, sisi ambao tuko tayari katika maisha ya utumishi, utawala wetu utokane na utumishi. Na utawala uliojenga katika utumishi una heshima. Utakapoanza kuonja, ndugu zangu, nguvu inahitajika zaidi kuliko ujuzi, elimu na neema za Mwenyezi Mungu. Rudini tena, mwambieni Mungu kama Yeremia, naona siwezi. Si kwa sababu ya kumpinga Mungu, azidi kukujaza neema zake, na nguvu yako iwe katika udhaifu na unyonge wako. Upendwe kwa sababu ya huduma. Fikia ukapata uwezo wa kutoa huduma, una mamlaka, unategemewa. Tunaona sasa hivi katika jamii ambayo mara nyingine tunadhani nguvu ina nguvu zaidi, inaharibu. Ni kweli, badala ya utumishi tutajenga uoga, wasiwasi na vitisho. Huo sio ukuu, kwani hatupendwi. Ninyi ndugu zangu, kipimo ni upendo, na upendo wenu muupokee kama fidia, unarudi kama mwanga unawakisiwa mpaka ufikie uonje kabisa. Upendo nilio nao kwa kundi nililopewa ni wangu niliouwekeza huko. Katika somo la pili, Mtume Paulo anawaambia hawa wazee wa Efeso, sio kundi linalopaswa kuanza. Anasema ninyi sasa mnakuwa wazee katika kanisa, katika umri wenu mdogo mnaitwa na Paulo leo. Ndugu zangu, mnachoambiwa la kwanza, jitunzeni nafsi zenu. Ni nguvu ya kwanza ya utumishi. Jitunze nafsi yako katika mahangaiko yako, ndio, lakini utunze nafsi, kwani ni katika nafsi hiyo ndimo ulimo mtaji wa utendaji wa kazi ya Mungu. Na anasema anayejitunza anaonyesha thamani ya kile anachotaka kuligawia kundi. Na ndio maana anasema jitunze nafsi zenu, baada ya hapo ndipo mlitunze kundi mlilokabidhiwa. Tusiwaburuze watu. Tutapokea mamlaka tena ya kisakramenti ambayo ni hatarishi tusipojua na kumwangalia Kristo kama mfano wake, ambaye Paulo anasema ni kwa damu yake ndipo ameweza kulizaa kanisa. Lazima mkazae waamini wengi kule mtakakotumwa, lakini kamwe wasiwe watoto wenu, ni wa Kristo. Hatuwezi ndugu zangu, hata tuwe na neema kiasi gani, kufikia pale alipofika Kristo kwa damu yake. Hata kama mtauawa, bado hamjafikia thamani ya damu ya Kristo. Kwa hiyo ni kujitunza ninyi, na kundi likaweza kuona thamani ya kujitunza ndani yenu, kiasi kwamba hata muwapo mbali. Paulo anasema yuko mbali, Hata kama kundi bahati mbaya linabaki kati ya mbwa mwitu kama anavyosema Paulo, bado lionje uwepo wenu. Ndipo hayati Baba Mtakatifu Francisco anapotuonya sisi wachungaji wote wote, mashemasi, mapadri na maaskofu, kwamba ni pale utakaposikia wewe unanuka harufu ya kondoo, yaani umekuwa sehemu moja ya kondoo. Mchungaji mwema ni yule anayetoa harufu ya kondoo. Ukaribu wenu na kundi, unyenyekevu wenu kwa kundi, ushiriki wenu katika hali ya kundi mtakalokabidhiwa. Mahangaiko unayoyaona katika kundi, uwe vile vile tayari umekwisha yaonja, yawe ni hayo hayo yaliyo ya kwako. Maana yake kama padre, uhangaike kabla kundi halijaanza kuhangaika. Uwe na uwezo wa kuona mbele, na hilo hamtaliweza kama hamtajibu maneno haya ya Paulo: kesheni. Anasema kesheni mchana na usiku, hata kwa kutoa machozi. Lakini machozi hayo msilielekezee kundi. Hakuna kundi linahitaji sana kumwona padri analia. Mwelekezeni Mungu. Paulo anatuambia yawe mikononi mwa Mungu. Na ndugu zangu mashemasi ambao punde mtakuwa mapadri, mahusiano yetu na Mungu yako katika sala. Anasema baada ya pale Paulo alipiga magoti, anaona mahangaiko ya kundi lake, akaomba. Nguvu yenu itoke katika sala. Na hata pale mnapojisikia leo nimechoka sana, mwili wangu umechoka, dhaifu, naumwa, sali tu kwa ajili ya kundi, uliombee kundi ulilopewa. Na ndio maana kwa kipindi chote cha ushemasi mmeishi maisha hayo ya sala ya kanisa, ambapo tunasali kuombea ulimwengu mzima, tunaowafahamu na tusiowafahamu. Ndilo kundi letu. Kumbe unapohangaika, unapochoka na hata unapoelekea kukata tamaa, piga magoti uliombee kundi. Ndio sababu ya sala yako, na ndio maana sala yenu daima iliweke katika meza ya Bwana kundi lote. Mnakabidhiwa kundi kama wachungaji waliozizini, na tunaambiwa kuna wengine ambao bado wako nje, ni wa kwenu. Kumbe msibague watu, wasikilizeni, wapeni huduma. Sitatofautiana. Wale ambao wako zizini tunajua wana masakramenti, watakuja kwa kitubio, watakuja kwa ushauri, lakini bado msilitenge kundi lililo nje. Na ndio maana mnakwenda kufanya kazi katika mazingira yote. Mwombeni Mungu na tunaombea muweze kuishi vema utumishi wenu. Tumsifu Yesu Kristo.
Basi tunamshukuru Mhashamu Baba Askofu kwa homilia hiyo nzuri inayotugusa sisi sote, lakini imeelekezwa pia zaidi kwa mashemasi ambao naona walikuwa wakisikiliza kwa makini kabisa na hakuna aliyesinzia kati yetu. Tuzingatie haya yote ambayo kweli ameyasema na ambayo yatatuongoza. Tuongozeni nyie mashemasi ambao ni mapadri wateule ili kuitenda kazi yenu vizuri. Naomba tumshukuru Baba Askofu kwa homilia. Kumbe baada ya homilia sasa inaendelea ibada ya daraja takatifu. Hawa mashemasi Watasimama mbele ya Mhashamu Baba Askofu na hapo atawahoji mambo matano. Jambo la kwanza, utayari wao kushirikiana na askofu katika kuongoza, kufundisha na kutakatifuza taifa la Mungu. Jambo la pili, utayari wao wa kutoa mafundisho ya kanisa kwa uaminifu. Jambo la tatu, utayari wao wa kuadhimisha sakramenti kwa ibada na uaminifu. Na la nne, utayari wao wa kusali bila kuchoka, amegusia pia katika homilia. Tano, utayari wao wa kumfuata Yesu Kristo maisha yake yote. Lakini kabla ya hilo, watasikiliza sasa homilia hawa ya majukumu mbalimbali watakayopewa. Tusikilize kwa makini.
Ndugu zangu wapendwa, hawa wana wetu ambao ni ndugu na rafiki zenu wanaitwa sasa kupewa daraja ya upadre. Fikirini kwa makini ukuu wa huduma hiyo ambayo wanaipokea katika kanisa. Ninyi mnajua hakika kwamba katika Kristo taifa takatifu lote la Mungu linafanywa kuwa taifa la kikuhani. Lakini ijapo hivyo, kuhani mkuu wetu mwenyewe Yesu Kristo aliwateua baadhi ya wanafunzi wake ili katika kanisa watekeleze rasmi kazi ya kikuhani katika jina lake mwenyewe kwa ajili ya watu. Yeye mwenyewe pia alitumwa na Baba, naye vile vile aliwatuma mitume duniani kote, ili kwa njia yao na kwa maarifa wao, yaani maaskofu, kazi yake ya mwalimu, kuhani na mchungaji iendelee bila kukoma. Na hatimaye waliwekwa mapadri wawe washiriki wa urika wa maaskofu, nao wakiunganishwa na maaskofu katika kazi ya kikuhani huitwa kwa ajili ya huduma ya taifa la Mungu. Ndugu zetu hawa, baada ya kufikiri sana, wanawekwa sasa katika daraja ya upadre ili nao wapate kuwa wahudumu wa Kristo, mwalimu, kuhani na mchungaji, na hivyo kwa kazi yao wasaidie kulijenga na kulitakatifuza taifa la Mungu, yaani kanisa, liwe hekalu lake takatifu. Nao watafananishwa na Kristo aliye kuhani mkuu wa milele, na wataunganishwa na ukuhani wa maaskofu, yaani watawekwa wakfu kuwa makuhani halisi wa Agano Jipya, ili waihubiri Injili, walichunge taifa la Mungu na kuziadhimisha ibada takatifu, hasa sadaka ya Bwana. Nanyi wana wapendwa sana, mtakaowekwa hivi punde katika daraja ya upadri, mnaitwa tekelezeni huduma takatifu ya kufundisha kwa jina la Kristo mwenyewe aliye mwalimu pekee. Hivyo wagawieni wote lile neno la Mungu ambalo ninyi mlilipokea kwa furaha na kuitafakari sheria. Kwa kuitafakari sheria ya Bwana, angalieni msadiki mpate kile mlichokisoma na kufundisha kile mnachokisadiki na kufuasa kile mnachofundisha. Kwa njia hii mafundisho yenu yawe lishe kwa watu wa Mungu na manukato ya maisha yenu yawe furaha kwa waaminio Kristo, ili kwa neno na mfano wapate kuijenga nyumba ya Mungu, yaani kanisa. Fanyeni pia kazi ya kutakasa katika Kristo, maana kwa huduma yenu sadaka ya Kristo itatolewa pasipo kumwaga damu, ikiungana na dhabihu ya Kristo ambayo kwa kufanya umoja na ile ya kwako itatolewa kwa mikono yenu juu ya altare katika adhimisho la mafumbo matakatifu. Kwa hiyo eleweni vizuri mnachokitenda na igeni mnachokitimiza. Na maadamu mnaadhimisha fumbo la kifo na ufufuko wa Bwana, jitahidini kuvitiisha viungo vyenu kwa kukomesha vilema vyote na kuenenda katika upya wa uzima. Kwa ubatizo mtaliongezea taifa la Mungu watu wapya. Kwa sakramenti ya kitubio mtasamehe dhambi kwa jina la Kristo na la Kanisa. Kwa mafuta matakatifu mtawafariji wagonjwa. Mnapofanya ibada takatifu na katika mfululizo wa sala za siku, mtamtolea Mungu sala za sifa na shukurani, si kwa ajili ya taifa la Mungu tu, bali mtasali kwa ulimwengu mzima. Kumbukeni kwamba ninyi pia mmetwaliwa katika wanadamu na mkawekwa kwa ajili ya wanadamu. Lakini daima mkumbuke pia kwamba ninyi ni katika mambo ya muhusuyo Mungu. Hivyo basi, timizeni kazi ya kikuhani ya Kristo kwa furaha ya daima na katika upendo wa kweli, mkiyatafuta si mambo yenu wenyewe bali ya Yesu Kristo. Na hatimaye, wana wapendwa sana, kwa upande wenu fanyeni kazi ya Kristo kichwa na kuhani chini ya askofu na katika ushirika naye. Shirikiane na askofu. Askofu sio tishio kwenu. Jibidisheni kuwakusanya waamini katika familia moja, ili mpate kuwaongoza kwa Mungu Baba kwa njia ya Kristo na katika Roho Mtakatifu. Ndiyo maana mkazieni daima macho yenu Yesu Kristo aliye mchungaji mwema, ambaye hakuja kutumikiwa bali kutumikia na kuwatafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Basi baada ya homilia hiyo, sasa mashemasi simameni, watahojiwa yale maswali matano.
Wana wapendwa sana, kabla mjajongea kupewa daraja ya mapadri, yawapasa kudhihirisha mbele ya watu nia yenu ya kupokea madaraka hayo. Je, mwataka kutimiza daima kazi ya kikuhani katika ngazi ya mapadri?
Nataka.
Je, mwataka kujiunga zaidi siku hadi siku na Kristo kuhani mkuu, ambaye alijitoa mwenyewe kwa Baba kuwa sadaka safi kwa ajili yetu, na pamoja naye kujiweka wakfu kwa Mungu kwa ajili ya wokovu wa watu?
Kwa msaada wa Mungu nataka.
Kwa msaada wa Mungu nataka.
Basi baada ya ahadi hizo, hawa mashemasi mmoja baada ya mwingine ataahidi utii mbele ya Baba Askofu na waandamizi wake. Kumbe atapiga magoti mbele ya Baba Askofu na kuweka mikono yake ikiwa imefumbwa kati ya mikono ya Baba Askofu, ishara nzima ya kuahidi heshima na utii. Tusikilize.
Je, waahidi kunipa mimi na waandamizi wangu heshima na utii
Naahidi.
Basi Mungu alianzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aikamilishe.
Huyo ni Shemasi Barnabas Mwangera. Sasa anaingia Rafael Kabuche.
Je, waahidi kunipa mimi na waandamizi wangu heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aikamilishe.
Kumbe baada ya kuahidi utii huo, sasa itafuata litania ya watakatifu. Litania hii ni kuomba kanisa la walioshinda kuungana na sisi kuombea mashemasi hawa ili daraja wanayoifikia basi wao binafsi hawezi hilo isipokuwa kwa msaada wa Mungu pia. Kumbe litania itaimbwa wakiwa wamejilaza kifudifudi hapa mbele ya altare, na sisi tutashiriki kuombea. Na leo kwa sababu ni siku ya Juma, kumbe tutapiga magoti wale walio na nafasi katika mazingira waliokaa. Itatanguliwa na sala kwanza.
Ndugu zangu wapendwa, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi ajalie wingi wa mapaji ya mbinguni hawa watumishi wake aliowateua kwa kazi ya upadri.
Pige magoti.
Bwana utuhurumie.
Wateule hawa upende kuwabariki, kuwatakasa na kuwaweka wakfu kwa kazi yako takatifu.
Upende kuwajalia mataifa yote amani na mapatano ya kweli.
Upende kuwafariji kwa huruma yako wanaosumbuka na kuteseka.
Upende kututhibitisha sisi na kutudumisha katika utumishi wako mtakatifu.
Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
Kristo utusikie.
Kristo utusikilize.
E Bwana Mungu wetu, usikilize kwa wema sala zetu, ili uwamiminie hao watumishi wako baraka ya Roho Mtakatifu na nguvu ya neema ya kikuhani. Sisi tunawatoa kwako, e Baba mwenye huruma, ili waweke wakfu, nao wakipokee kipaji hiki unachowajalia kwa ukarimu usiokoma. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tuketi. Baada ya litania hiyo, hawa wateule watapiga magoti mbele ya Mhashamu Baba Askofu, kisha Baba Askofu ataweka mikono juu yao, juu ya vichwa vyao, ikiwa ni ishara ya tangu mitume ya kuwekwa wakfu. Na kisha Baba Askofu basi watafuata mapadre na wataweka mikono juu ya vichwa vya wateule hawa, ishara ya kuwapokea katika urika wa mapadre. Kwa hiyo anayewapatia upadre ni askofu kwa kuwawekea mikono. Hiyo ndiyo mata. Alafu fomu ya kukamilisha atasali sala ya kuwekwa wakfu. Kumbe baada ya yeye kuweka mikono, mapadre ataweka, lakini kisha atasali sala ya kuwekwa wakfu. Tuendelee kusikiliza. Na mapadre, karibuni. Tuanze na upande ule, na pia upande huu tutapita nyuma ya altare.
Na anayetangulia ni Magera, kufuata kwa mwisho.
Kwamba tayari anaonekana. Nipokee hapo nishushe. Nipokee. Kwamba unipokee kamera, shukrani.
Askofu Flavian Matindi Kassala, askofu wa jimbo letu la Geita, waheshimiwa wazazi wetu, Mheshimiwa Padre Michael Fikiri, mkurugenzi wetu wa miito wa jimbo, Mheshimiwa Padri Maximilian Mtanda, mfungishaji wetu wa mafungo, Mheshimiwa Padri Hilali Faraja, paroko wa parokia Mtakatifu Yakobo Mkuu Mtume Mwangika, waheshimiwa mapadre, watawa wa kike na kiume, waheshimiwa mafrateli, waheshimiwa makatekista, wanakwaya, Utoto Mtakatifu, watumikiaji na waamini wote, taifa la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Basi nimesimama mbele yenu hapa kutoa neno letu la shukrani. Kwanza kabisa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai na wito. Lakini pili tunamshukuru Mhashamu Baba Askofu Flavian Matindi Kassala, askofu wa jimbo letu la Geita, kwa kukubali kutupatia daraja takatifu ya upadre. Baba, asante sana. Tuna kushukuru pia Padre Michael Fikiri, mkurugenzi wetu wa miito, kwa malezi na maongozi yako kwetu mpaka kufikia siku hii ya leo. Asante sana Padre. Tunawashukuru sana wazazi wetu kwa kutuzaa, kutulea, lakini pia kutusindikiza katika safari yetu ya wito tangu mwanzo kabisa. Mungu pia awabariki. Tunamshukuru pia Padre Maximilian Mtanda kwa kukubali kuwa nasi katika tafakari yetu kuelekea daraja takatifu ya upadre. Baba, asante sana. Tunawashukuru mapadre wote wa jimbo letu la Geita kwa malezi, ushauri na maongozi wakati wote wa majiundo yetu. Mababa, asanteni sana. Tunawashukuru pia mapadre wetu walezi katika seminari mbalimbali tulizosoma kwa malezi yao bora, na wapendwa mafrateli kwa ushirikiano wenu kwetu wakati wote wa majiundo yetu kuelekea daraja takatifu ya upadre. Tunaombea kwa Mungu ili atimize kile alichokianzisha ndani mwenu. Nanyi watawa pia tunawashukuru sana. Mwisho, japo si kwa umuhimu sana, tunawashukuru waamini wote kwa sala na ukarimu wenu kwetu. Pia tunawashukuru sana kwa zawadi nzuri mlizotupatia leo. Mwenyezi Mungu awabariki. Asanteni.
Na baada ya hotuba hiyo ya mapadre, sasa tunapoelekea mwishoni mwa mwaka huu, nadhani tukio kubwa la kijimbo lilikuwa ni hili, lakini tarehe 26 mwezi huu Tuna adhimisho jingine kule jimboni kwa ajili ya kutabaruku kanisa letu.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.